Matano kutoka kwenu Shabiby, si ndio eh? Ehe, mawili yatapaki Oilcom. Matatu Oilcom. Watu wake watapandia hapo. Alafu matatu yatakuwa Oilcom. Alafu engine yatakuwa mawili. Kwa saa 2 kamili usiku nyie mtakiwa mfike pale. Sisi tukifika pale watu watakaoanza kufika, watu tumewatangazia kuanzia saa 3. Kwa saa 3 maana yake mtu akifika tunathibitisha jina lake, anaingia kwenye gari. Jina lake anaingia kwenye gari. Ikifika saa 4 tumekamilisha magari yote, kila mtu amefika, tunaondoka. Imefika saa 5 watu wote washakamilika, tunaondoka. Lakini muda wetu wa mwisho wa kumsubiri mtu ni saa 5. Kwa hiyo tunaondoka zetu hapa na pita zetu ya Bagamoyo hiyo walete. Tukifika Karatu katika haya matano kuna ambayo yatabaki, lakini mengine yatashuka kule chini. Sababu katika wale tunaosafiri nao kuna wengine watakwenda kupanda yale makruza. Alafu kuna wengine hawa watapanda haya haya. Nadhani kwa mawili anaweza yakabaki mjini Karatu, mengine matatu tukashuka nao chini. Kwa mujibu wa Ngorongoro wenyewe wanasema mabasi kule chini yanashuka bila wasiwasi na barabara imetengenezwa maalum kwa ajili yetu. Si ndio bana? Ehe, na nimefurahi nimesikia madereva wote Simba. Unaweza ukapewa dereva mwenye roho ngumu akawachelewesha. Na nimefurahi bana, mmetupa magari mapya.
Haya mzee, mnaanza nyinyi. Mnaanza nyinyi.
Haijawahi kusafiri.
Hayajawahi. Ni mapya, angalia haya.
Yaani kusafiri kwake kutoka Dodoma mpaka hapa. Ndio kusafiri kwake.
Shabiby bana ametuheshimisha sana na ametuheshimu kweli kweli.
Sana.
Yaani
Ndio kazi imeanza. Mkiwa na lolote ile njoni kwetu.
kuna vitu basi kuna vitu viwili ametufanyia Shabiby. Kwanza ametupa magari mapya. Pili ametupa madereva wote Simba, wote watano.
Na wote wanyama.
Kuna nisije nikachanganya nani hapa. Nikachanganya kenge kwenye msafara wa mamba.
Ule ubora ulikuwa unatuelezea upo humo.
Sasa nataka tuangalie magari yenyewe. Magari yenyewe ndo haya. Na tayari tumeshayapamba hapo. Mfalme anarudi nyumbani Ngorongoro. Na kule juu kuna Simba Day.
Simba Day 2026.
Hatujawahi kuwa na safari ya kitajiri namna hii katika maisha yetu, kwa mara ya kwanza.
Ndio kwa mara ya kwanza.
Sasa nataka twende moja hapa wote mkatuoneshe ubora wa hili gari.
Bwana,
Tuanzie hapa.
hapa ndo safari inaanza.
Kwanza na vitu vipya. Bismillah, ya abiria wa kwanza.
Ndio unyama ulikuwa unasema sasa.
Mmeona hatari hiyo bana? Mmeona hatari bana hiyo? Nyekundu hiyo sasa. Umeona siti hizo? Siti ya dereva nimeiona? Ina cover kabisa.
Na makaratasi yake
Umeona? Hapa anakaa conductor.
ambaye ndio wewe.
Mimi nakaa hapo mkuu wa msafara. Nampigisha story dereva namwambia mema na uzuri wa Ibrahim Doumbia.
Asira wewe.
Nakuwa namhadithia.
Au unampa stories
Kwa sababu kuelezea ubora wa Doumbia unahitaji kutoka Dar mpaka Ngorongoro.
njiani.
Story yake, na hapo unazungumzia ubora wake wa mguu mmoja tu wa kulia, Ibrahim Doumbia.
Ndio.
Kila abiria na siti yake, anaweka mzigo wako hapa. Wana unyama huo.
Hii ndio ulisema kitaalamu unaitwaje?
Nini hiyo?
Hii.
Na sio yale mambo yale mtu akisimama katikati ya corridor ya gari anaanza oh baraka chini na kuziba. Hii gari kila sehemu ina siti. Kila siti kuna TV yake.
Yeah.
Kwa hapa wanakula TV yao hapa. Bana tafutie movie kali nzuri.
Kama mnazo kwenye flash.
Basi Chiko tafuta movie nzuri ya mapenzi.
Kwa wote au kila mtu ana movie yake?
Kwa wote. Nakula movie nzuri ya mahaba malavilavi haya.
Utaratibu wa taa utakuwa umezimwa au?
Taa inakuwa wazi. Watu wanakaa hapo wanakula mambo. Umeona bana?
The city.
Hiyo hii ndio inaitwa Levantory.
Inventory.
Ding. Ona kitu hicho. Kuna nyumba haina nani, haina choo kama hii.
Unataka ukae mwenyewe?
Umeona vitu hivi?
Vya Shabibi hivyo.
Hapo yote yanapita.
Tulia tu mzee. Hapo unakatiza unakatiza Korogwe ta Mombo hiyo ta ta Idaru hiyo ta Same hiyo ta Mwanga hiyo ta Kindoroko hiyo ta umetulia zako. Hauna pressure, hauna wasiwasi.
Mazingira yanaruhusu.
Mazingira sasa choo kizuri. Umeona bana, kwa mipango yote ya kuchimba dawa na nini na nini yote tuna sehemu yetu. Chooni kuna AC? Nimesahau kuonyesha kitu kimoja wanangu. Sijui mnaona?
Kwa ile bana chooni.
Sijui mnaona? Shabibi yo. Watu wanaoenda Ngorongoro ndo wana enjoy ya mambo. Sijui mnaelewa wanangu?
Wanaobaki mjini.
Kwa unaweza ukaingia humo ukakata masaa mawili. Umetulia tu unaitafuta safari. Wewe Tobias unamwaga tumbo ukisafiri?
Naogopa tumbo linaniuma.
Linakumaga eh?
Siri kabisa.
Basi utaishi chooni mwanangu.
Au nenda ka.
Chooni kaa kabisa kwa kweli. Sisi tukiwa na shida tunakuongea unatoka.
Sawa.
Kwa hiyo siti yako chooni mwanangu.
Sawa.
Alafu umeelewa? Niuelewe sasa. Ukiona taa kijani maana yake jua hakuna mtu.
Okay, unaweza kuingia.
Unaweza kuingia. Ukishaingia inawake inakuwa taa nyekundu. Kwa hiyo una haja
Sio kweli mimi niingie.
Ingia.
Wewe uongo bwana wewe.
Itaonyesha hata kule mbele.
Watu wale ni kweli?
Kaka. Si muona hapo?
Ameshaingia kwenye siti yake.
Ameshaingia.
Umeona bana?
Wewe unaweza usitoke tena huko.
Unaweza kaishi humo.
Bwana hujaogopa?
Si unyama huu hapa. Umeona bana? Tumetafuta gari hili classic. Na gari hili hii ndio safari yake ya kwanza. Na mimi ni waombe mashabiki wa Simba tuwe na ustaarabu uliopitiliza ustaarabu wenyewe. Tuwe very smart and standard. Tuwe watu wa kueleweka kweli kweli. Tusifanye uharibifu wa aina yoyote ule kwenye haya magari. Tumeyakuta magari mapya, tuyaache mapya. Shabibi ametuheshimisha kutupa magari haya. Angeweza zake kufanya zake ruti tu za kwenda sehemu mbalimbali, au angeweza kutupa magari mengine, kwa sababu ana magari mengi Shabibi, alhamdulillah. Angeweza kutupa magari mengine, lakini akasema hiyo ni Simba Sports, timu yangu hiyo. Nyinyi ni watu wa standard. Nyie nawapa gari ya kueleweka. Sijui mnanielewa bana. Akatupa gari mpya. Hii gari haijatembea popote.
Kwa mara ya kwanza.
Ilishuka, ilitua hapo bandarini ikaenda Dodoma. Ikawa zinasubiri ruti sasa. Baada ya kumpigia simu na kumwomba magari akasema nawapa magari mapya. Magari yakatoka Dodoma yakarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi ya Simba tu. Ni heshima kiasi gani hiyo ndugu yangu nafikiri?
Bahati kwa wana Simba.
Na ni bahati kiasi gani? Sijui umeelewa? Na hapo nazungumzia mtu kalipa 60,000 yake tu anapata utamu wa namna hii. Sasa ni vyema mashabiki wa Simba tukaheshimu kwanza hiyo heshima ambayo Shabibi ametuonesha na upendo ambao Shabibi ametupa kutupa magari haya kusafiri. It's not about money my brother. Yaani haijalishi umekodi umefanyaje, lakini mtu kuamua kuvunja ruti, kuamua kukupa gari jipya inatosha kabisa sisi kumpa appreciation kubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Ahmed Shabibi kwa kutupa gari zake mpya twende tukafanyie uzinduzi wa wiki ya Simba. Na sio yale mambo kwenye siti imebandikwa vikaratasi hivi vya namba. Hizi namba zake zinasoma digitally. Ona hiyo mzee?
13,
13, 14 wanakaa hapo. Kama ni mtu na swahiba wake wanakaa hapa.
Wewe ni swahiba.
Kama mtu uliokaa naye umpendi unaweka ukuta.
Distance.
Alafu kiti hiki umeona bana, naambiwa kinasogea. Sijui mnaona? Sijui mnaona?
Unaweza ukalala kumbe na kulala.
Kichwa.
Kikarudi.
Unamkataa?
Kama imetokea umekaa na mtu ambaye umpendi, unasogezea wapi suka? No.
Hapo ukiwa mtu muelewelewe.
Sio watu wote tunapendana. Wa huko wa huko wa huko wa huko. Usiniongeleshe, kaa na mpango wako. Buyu buyu.
Buyu buyu.
Hapa mpaka Karatu hakuna kuongeleshana. Lakini kama umekaa na sukununu yako na mpenzi wako wenyewe mnapendana, penzi jipya la moto kweli kweli. Unabonyeza wapi?
Picha.
Okay.
Hapo hapo uhusiano lenye siku mbili.
Hapo penzi jipya la moto lile, penzi limeanzia safari ya kwenda Ngorongoro. Unajua lile ndio mnakaa hapo kwa hiyo muda wote. Unajua. Ila taa tumewasha.
Na kama mwanzo nani sasa, mwanaume au mama ndo anaondoka?
Mama lazima akae aangalie miti inavyopishana barabarani huko.
Yule akiona aibu anageukia.
Kwa hiyo minywaji unaweka hapa.
Hapo ni chicken obi.
Hapo unaweka zako kikontena chako cha wali maharage. Na niwaambie watu kuleni maharage msiogope kwa sababu choo kipo. Umeona bana. Unaweka zako hapo wali maharage na nani? Na mayai ya kuchemsha. Yes, unaweka hapo. Na
Kenge.
taua watu pamoja na maji ya kunywa hapa. Au mokola kuona kula. Yaani sehemu ya kuchaji hapa. Sio kusema bana yule bana anaongea sana. Sehemu ya kuchaji hapa.
Na ifiwe nyama huko sasa.
Nachomeka. Kaka. Dude limekamilika hili. Kwa hiyo yote kwa yote bana, tumekuja kuyaangalia magari yetu yote matano. Na tumekuja hapa kuyakagua magari yetu matano ambayo tunasafiri nayo usiku wa leo kuelekea Ngorongoro, kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Na niseme tu tumeridhishwa kwa 100% na magari ambayo Shabibi ametupa. Tunasafiri na magari ya Shabibi Line, na tumepewa magari bora, magari mazuri, lakini zaidi ya yote ni magari mapya ambayo hayajawahi kufanya kazi popote Tanzania hii ama duniani. Kila abiria atakayepanda katika magari haya leo usiku atakuwa ndio mara ya kwanza gari hili linapakia abiria. Na tumepewa gari hii kwa heshima kubwa ya Simba Sports Club, na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Ahmed Shabib, mbunge wa Gairo, kwa kutupa magari haya kwa heshima aliyotupa, kutupa magari mapya na kutuchagulia madereva wote Simba, madereva watano wote Simba Sports Club, wote wanyama.
Wanyama.
Na tukifika Ngorongoro nina zawadi zao za jezi, kila mmoja zawadi yake yeye na shemeji yeye na shemeji.
Exclusive.
Kwa hiyo wataingia Ngorongoro na jezi ya zamani, wataibuka wakiwa na jezi mpya ya mnyama ambayo nitawapa zawadi mimi mwenyewe kwa sababu ya heshima kubwa ambayo wametupa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya safari na utaratibu tumeshaueleza, sio mbaya tukirudia. Kuanzia saa 3 kamili usiku wa leo magari yatakuwa pale Oilcom Ubungo pamoja na Engine Ubungo Plaza. Yeyote ambaye atafika pale tutahakiki taarifa zake, anaingia kwenye gari. Ikifika saa 5 kamili safari ya kuelekea Karatu, kuelekea Ngorongoro itaanza. Niwakaribishe wote ambao wameshalipia viingilio vyao, tuzingatie muda na kila mtu abebe kitambulisho chake, aidha cha NIDA ama chochote ambacho kinatambulika na mamlaka za nchi, na wote tujitahidi tuvae mavazi rasmi ya Simba. Wakivaa jezi nyeupe, ya bluu, nyekundu sawa. Lakini kesho siku ya kuelekea Ngorongoro wenyewe, kila mwana Simba anatakiwa kuvaa jezi ya rangi nyekundu ya Simba Sports Club. Tunataka Ngorongoro yote kreta ile iwe ni red, iwe ni nyekundu mwanzo mwenga.
Mipango pengine kwa huko ni asilimia ngapi imekamilika?
100%. 100%. Maandalizi yamekamilika. Mapokezi katika vituo mbalimbali vya Mkuyuni, Mtwambu, Rotia kufika mpaka Ngorongoro, maandalizi yamekamilika, mapokezi yako superb kabisa, na wana Ngorongoro, wana Karatu wenyewe wanamzuka mwingi wa kuisubiri Simba yao. Kila kitu kwenye upande wa maandalizi hakuna asilimia hata moja ambayo imebaki mpaka hivi sasa. Kila kitu ni mukide.
Na wanakaratu wategemee kuyaona mataji yao ambayo waliyapata.
Tutasafiri na makombe yetu yote ya msimu huu ambao tumeyatoa, na tutafanya paredi la kuwaonesha wana Karatu na wana Arusha kwa ujumla makombe ambayo tumeyapata msimu huu. Kwa hiyo itakuwa ni paredi nyingine la kuonesha mafanikio yetu. Nasikia joto eh? AC haijawashwa hapa. Kiwashwa AC hapa utaomba koti. Au siwashe watakuwa waondoke eh.
Bana, shukrani sana.
Asante. Kila mtu amechagua siti yake hapo.
Eh.
Mimi napendaga mimi mtu wa nani?
Shoni.
Mimi na kaaga hapa. Sisi watu wa backbench.
Au ulianza toka shule?
Tangu shule siwezi kukaa mbele yani. Mimi niko zangu hapa.
Sasa wasemaga wanakaa backbench ni wanafunzi fulani hivi.
Ndo sisi hapa.
Bobish bobish.
Kwa tuna supervise ta ta ta. Lakini nitakuwa na siti mbili mimi kama mkuu wa msafara. Na mimi ndo mtu pekee ambaye nitapanda mabasi yote matano kwenye safari moja.
Kwa wakati mmoja?
Kwa wakati mmoja.
Yaani kwamba inakuwa vipi?
Nitaanza na gari namba 1, nitakwenda nikifika sehemu nashuka napanda gari nyingine. Hivyo hivyo mpaka ninafika Karatu nitakuwa nimepanda magari yote matano na nitakuwa na siti mbili kwenye kila gari. Siti moja ni huku nyuma kwa ajili ya kuangalia watu kutoka kwenye eneo la Kichogo wanafanya kitu gani. Alafu siti nyingine ni ile ya mbele kabisa ya conductor. Ili nikigeuka hivi, Ni waone kwenye sura wanafanya kitu gani.
Ya mapokezi.
Ni muhimu sana.